Kuongezeka kwa idadi ya mahabusu katika gereza la Mpanda kunatokana na ucheleweshwaji wa upelelezi wa mashauri. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla katika kikao kazi ambapo amezungumza na baadhi ya askari polisi wa mkoa wa Katavi. Kwa undani wa habari hii, ungana na HAROUB TV.
Lingine, juzi nilipokuwa magereza nimekuta gereza lina uwezo wa watu 100, lakini siku hiyo nafika nimekuta watu 422, 442, na hao watu 442 wakatoa risala yao. Mambo aliyoniambia ni kucheleweshwa kwa upelelezi wa kesi zao. Kwa RCO ulifanyie kazi. Mtu anakuwa na kesi ya kuiba kuku, upelelezi unakuwaje miezi 3? Kutukana matusi hadharani, upelelezi unakuwaje miezi 6? Uzurulaji tunampeleka tu mtu mahakamani hapo hapo. Wapo wanajaza gereza lile, wanabanana. Selo ya watu 21 wanakaa watu 96 mpaka 98. Sasa mikakati ni kupunguza msongamano wa mahabusu na wafungwa pale, na njia mojawapo ni hii ya kuharakisha upelelezi wa kesi. Na kesi zingine hizi nyewe wengine kuna watu wanadaiana, lakini mtu anambadilishia, badala ya kuwa deni anasema wizi wa kuaminiwa. Kwa hiyo nisaidieni jeshi la polisi na hasa RCO namna ya kupunguza msongamano pale. Nimeongea jana na jaji na mahakimu wote, na yeye nimemweleza atusaidie masharti ya dhamana, vifungo vya nje. Nilimkuta mwanafunzi anatakiwa kufanya mtihani mwezi Novemba, yuko pale. Kosa ametumiwa na yule mwenye nyumba, alikuwa hosteli, ameiba eti 300,000. Jana ametoka. Nikamwambia kwa nini amwachie huyu? Ajidhamini tu, mwanafunzi akafanya mtihani. Angeendelea kukaa. Kwa hiyo kuna malalamiko haya. Naomba. Kwa hiyo mahakama jana nimekaa na jaji na watu wake wote na watu wa mashtaka na nini, tumeweka sawa. Kule Mlele ninasubiri tu ramani hapa, wanawao wataanza msaragambo huko wa kujenga mahabusu ya wilaya ya Mlele, ili mahabusu wale wawe wana huko huko, kwa sababu kuna mahakama ya wilaya baada ya kuletwa huko. Kama leo nataarifiwa 22 wameongezeka kutoka Mlele. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa pamoja, mahakama, jeshi la polisi, kuona kwamba tunaondoa msongamano pale. Ni hatari.
Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Esau Anangisye wa HAROUB TV.